Kuelezea hali ambazo zinamkabili mwanaume mwenye changamoto ya kisukari wakati wa tendo la ndoa. Kuna changamoto za aina mbili ambazo zinamkabili mwanaume huyu anapokuwa katika tendo la ndoa. Changamoto ya kwanza inaweza ikasababisha uume wake kuto kusimama kutokana na uzito wa damu kushindwa kupenetrate katika mishipa yake ya damu na kusababisha uume kutokusimama kabisa au kuwahi kufika kileleni. Lakini changamoto ya pili ambayo inamkabili mwanaume huyu pia ni kuchelewa kufika kileleni au kukaa muda mrefu sana tendoni na kuwa kero kwake hata kwa mwenzi wake. Hii hali itatokea pale ambapo damu inakuwa ni nzito na ikifanikiwa kupita katika mishipa yake ya damu na kwenda kusaidia uume wake kuweza kusimama kushiriki tendo la ndoa, itamchukua muda mrefu sana. Na maana ni hali ambayo inasababisha kwamba damu ikishafika kurudi inakuwa ni changamoto, inakuwa haiwezi kurudi. Hivyo inamsababisha kuweza kukaa muda mrefu sana tendoni, uume kushindwa kulala na kusababisha kero kwake na kero kwa mwenzi wake. Kumbuka kuwa afya yako wewe ndio uwekezaji wako.